Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, tunaisogeza tena nyingine kupitia SamMisago TV. Niko na Welu Sengo. Welu, mambo vipi?
Poa poa.
Welu, by the way, unaweza sana kumaintain mwili wako, yani kila siku unazidi kuvutia. Ni mazoezi unafanya, unawezaje kufanya hii kitu?
Sasa hata kama unamaanisha hicho unachoniuliza kwa sababu next question.
I mean it, my man. I mean it. Yani watu waga wana enjoy sana kukuona. You understand? Yani kamwili ka fulani hivi ambako unaendana nako.
Sijui kwa kweli. Fahamu.
Anyways, kuna zile comments, Welu naye siku hizi anatuzingua, hatumuoni sana kwenye TV, tunaishia kumuona Instagram tu na si hatujamzoea hivyo. Ushakutana na hizi comments eh?
Yeah.
Waga unawajibu nini?
Siwezi nikasema kwamba namjibu kila mmoja at his or her own time, lakini naweza tu nikasema kwamba kila kitu kwenye maisha kina mpangilio. Huwezi tu ukawa unaniona kila siku kila siku kila siku. Mimi watu wengi wamenifahamu kupitia kazi zangu, hawajanifahamu kupitia any other source. Kwa hivyo mimi na respect sana mkondo wa kazi yangu. Kwa hiyo this lane, yani I really respect it. Kwa hiyo sitaki kuingia mzigoni ati nikakuletea kazi mbovu just ili uendelee kuniona. Sitaki kufanya scandal au kitu cha ajabu ili mradi tu ukaniona. Mimi nataka nikufanyie kazi ili ukiniona ukasema okay fine, pale kweli wewe wamefanya kitu. Kwa hiyo I was silent, yes, watoto wamepita and now I'm back on the game. Nimerelease kwanza Rebecca, nimetoka hapo nimerelease Mtego iko ITV and still bado kuna mengi yako jikoni.
Juzi nikapita Twitter nikakutana na Twitter ya Batuli anawalalamikia watoto wa kike ambao wanafanya biashara na bado wanadanga, kwa sababu inawafanya watu wenye jinsia kama yao kuleta fikra ya kwamba mtoto wa kike hawezi kuishi maisha bila kudanga. Ungekuwa wewe ndo umekutana na ile tweet, comment yako ingekuwa nini pale chini?
Kiukweli ni kwamba siwezi nikaongea sana based on that kwa sababu yeye ameongelea at her own point of view and it's not a bad point of view, it's a good point of view kwa sababu hajapendezwa na watu ambao wanafanya kazi na kudanga at the same time, kwa sababu of course kudanga sio kitu kizuri. Mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa, kuna watoto, kuna familia ambayo inakuangalia, kuna watu ambao wanakuchukulia kama kioo cha jamii, kuna watu ambao wanakuchukulia kama role model. Kwa hivyo ukizingua sasa hivi, then what will happen kesho na kesho kutwa? That means na wao watafuata mkondo huo huo. Je, ni tunadidimiza generation yetu au tunaijenga generation yetu? Kwa hiyo for me I would say no comments, but huo ndo mchango wangu ambao naweza nikaongezea.
Hizi ni comments ambazo huwa nakutana nazo, so najaribu kushare pia na wewe. Kila kituko ambacho anakifanya Steve, kuna jina lako linatajwa. Hivi wewe unawezaje kuishi na Steve akiwa hivi? Let's talk about it. Tuwajibu leo.
Kama yeye anaweza akaniuliza mimi hilo swali au kuuliza hilo swali afu akanitag mimi, the only thing ambayo naweza nikamuuliza ni kwamba yeye yukoje, sababu mimi simjui yeye. Yeye anawezekana akawa worse than Steve. Yeye anawezekana akawa, yani Mungu Baba, ukiona tu hivi unasema Yesu wangu, unakimbia upande wa pili. Kwa hiyo huwezi ukamjudge mtu. People comment, people talk, lakini they do that, they have the courage to do that kwa sababu they know you can't fight back. You can't say kwamba we na we mbona uko hivi na hivi na hivi, kwa sababu we umjui. Na mara nyingi hizo kind of things au watu wengi ambao wana comment hivyo uwaga identification zao ziko unknown au wamejificha. Kwa hiyo huwezi ku waste time kwenye such kind of issues. You just let them go.
Has it ever bored you the dramas anazifanya, labda ule utani comedy, kwa sababu tumemzoea kwenye comedy?
Nope. Comedy is Steve, Steve is comedy, so that's him. It's him, yani ni yeye.
Yupoje nyumbani pia ana comedy hiyo?
No comment. No comment.
Okay. Katika filamu ambazo umezicheza wewe, ambazo mimi kiukweli kabisa nimevutiwa nazo na uwaga naona uliua sana, ni ile Hukumu ya Ndoa. Wewe kwako uwaga unaona filamu gani ambayo umeicheza na is dope kwako?
Kiukweli kabisa, sio hata niseme ipi. Kwa sababu zote zina characters tofauti tofauti. Naweza kusema Matilda kwa sababu Matilda ilikuwa ina lane yake ya story ambayo ilikuwa very sensitive and emotional. Naweza nikasema Rebecca right now kwa sababu the lane ambayo naiona iko very sensitive and emotional.
Alafu ina ujumbe mkubwa to the society kwa sababu it's based on a true story, Rebecca. Naweza nikasema Hukumu ya Ndoa Yangu, naweza nikasema there are a lot. I mean, all the stories ambazo nimewahi kucheza, sijawahi kucheza script mbaya kwa kweli. That's it.
Ukiniuliza mimi naweza nikawa na majibu tofauti juu ya hili, lakini ngoja nikuulize wewe, kuna mipaka yote huwaga unawekeana na your boyfriend kwamba this and this we shouldn't do, hatutakiwi kabisa kuingiliana hapa?
Yeah. That's personal, no comment.
Right, nice. Unaenjoy kitu gani sasa hivi ukitazama filamu ya Tanzania inakuelekea tasnia yake kwa ukubwa?
Well, at least here right now we are trying to come back. We're trying to come back. The only thing ambayo bado tuna struggle nayo ni market ya filamu as in CDs kwenye soko lake. That's the only thing ambayo tuna struggle nayo, lakini for the contents and the rest, at least, yeah, we are doing it right now.
Let's pretend we're the president. Pick pack, kuna Wema Sepetu, kuna Steve Nyerere, alafu kuna nani? Musa, nitajie mtu mwingine ambaye anakuja kichwani kwa haraka haraka. Yeyote. Kuna Hamisa Mobetto. Unatakiwa utoe, unatakiwa utengeneze bodi ya mawaziri au bodi yako, ushanifahamu? Kati ya hao watu watatu. Twende kutokana na vitengo, tunaanza Steve Nyerere.
No comment.
Ah, no, yo, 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 yo. Eh?
No comment.
Wote, eh.
Atajie ambao yeye anahisi anaweza akawaweka kwenye uwaziri wakafiti.
On point.
No comment.
Ati haiwezekani. Kwenye fedha fedha hivi umuoni Steve?
No comment. No comment.
Kwenye michezo michezo hivi Hamisa fit kweli?
No comment. No.
Sawa, wewe ungepewa nafasi ya kuchagua position ya uongozi, ungekaa wapi? Unahisi ungefit wapi?
I don't know kwa kweli, kwa sababu sijui, nimewahi kuplay categories nyingi sana za uongozi mashuleni, kwa hiyo I don't know. That I'll leave for mtu wa nje ndo anaweza kani decide kwamba well, you can rule this, kwa sababu you can see it from your point of view kwamba okay, Welu akiwaga kwenye this sector anaweza kumanage well, akasimama akaendesha vizuri na kikafanikiwa. Welu akiwa on this sector, yes, yani she's a good responder, yuko hivi na hivi na hivi, she's straight up. Kwa wewe ndo unaweza ukasema Welu she's good at this, lakini mimi siwezi kujinadi eti nikasema kwamba I'm good at this. I'm not that kind of person. Kwa hiyo
Tumalizeni hii hapa tu, nifahamishe kazi ambayo ushawahi kuifanya na watu hawafahamu kama ushawahi kuifanya hiyo kazi.
yeah, niliwahi kufanya movie na Wema whereby the material ikawa iko kwenye conflict yeye na Chidi, kwa hiyo ikawa ime boom.
Ukitoka uigizaji wa filamu, kazi yoyote ambayo ushawahi kuifanya, kwa mfano labda kubeba sijui nini nini, sijui kuwa house girl mfano.
Oh, hizo tushafanya nyingi sana. Sijui
Moja ambayo huwaga unaikumbuka sana kwamba hapa nilipita lakini it wasn't my level.
Hustling is a must kwenye maisha, sawa. Usijudge tu mtu kwa sababu unamuona hivi leo papa amepaka wanja na makeup and ana nywele, ukasema kwamba yule dada anaringa, yule dada yuko spoiled, yule dada yuko hivi. Don't judge a book by its cover, kwa sababu you don't know how many stitches it had to go through mpaka ikawa the book ambayo unaiona. Kwa hivyo in my life kuna vingi ambavyo nimepitia. As it's known kwamba nimeanzia from way back. Me, I'm not a person of social media. Kwa hiyo my life, I think one day I'll come clean with the whole history of my life. Lakini from Vaimba kama cheza kama Rihanna and to this, there's a lot, and there is a lot before that. Kwa hiyo life is a hustle, and I hustled to get where I am, and I'm still hustling because I'm not where I want to be. Kwa hiyo that's it.
Point. Musa ananiambia pale ofisini kwetu SamMisago TV tunatafuta mtangazaji atokee kwenye bodi ya filamu. Mimi nikawazawaza nikakuwataja wewe, lakini sasa inatakiwa ni prove kwamba unaweza. Sasa mimi nataka uambie Watanzania kwamba wasisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV.
Ooh, I said, bwana nishasahau. So unaona mimi na
Sema kivyako, fanya unavyotaka.
yes.
Fanya unavyoweza.
All of them ni SamMisago, right?
Mtangazaji huyo hapo.
Leave.
Jishafeli. Okay, unapotazama hii right now, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za YouTube and check us out on Twitter and Facebook as well at SamMisago.
Anafit eh? Limeisha.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.